Hata kama wanakuona wewe sio wa maana, Yesu anakutazama unastahili. Haleluya. Yaani hiyo ndio mwisho wa kunukuu. Yaani waambie tu sauti yako ni mbaya, kwa Bwana inastahili. Ni mbaya kwako, lakini kwa Mungu inafaa. Maana Mungu anavyokutazama, na kuhakikishia kabisa, Mungu anavyokutazama si vile watu wanakutazama. Mungu hata kama wanakuona
Hata
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wewe sio wa maana, Yesu anakutazama unastahili.
Wapenzi na watazamaji wa channel ya DAAWA Online TV, picha mnayoiona hapo ni picha ya mchungaji wa kanisa la Wasabato
Haleluya. Yaani hiyo ndio mwisho wa kunukuu. Yaani waambie tu sauti yako ni mbaya, kwa Bwana inastahili.
mkoani Tanga. Kama mnakumbuka kwamba mimi Suleiman Mbogo pamoja na Sheikh Habib Mazinge ama Profesa Habib Mazinge pamoja na msomaji Amidu ama Mheshimiwa Spika aka tulialikwa katika mdahalo mkubwa sana ambao ulifanyika mkoani Tanga mwaka jana.
Ni mbaya kwako, lakini kwa Mungu inafaa. Maana Mungu anavyokutazama, na kuhakikishia kabisa, Mungu anavyokutazama si vile watu wanakutazama. Mungu
Nachukua hadi kesho ni Waislamu wa Tanga.
Mdahalo ambao ulianza na semina za wachungaji wa makanisa yote wa Sabato Tanzania.
Ikipatikana haya hapa kesho, kuna dini zaidi ya Uislamu, wallahi wa billahi wa tallahi, mimi nabatizwa hapa.
Walihudhuria yani wachungaji zaidi ya 40 na maaskofu wa Sabato walihudhuria katika semina hiyo, lakini ilikuwa ni semina ya siku 14, lakini siku ya 14 waliomba kwamba tufanye nao mdahalo, ndio tukafunga safari kuelekea mkoani Tanga kwa ajili ya kufanya mdahalo.
Sio joking, sio joking, yani sio joking. Narudia tena, kama nasema uongo, Mwenyezi Mungu afute amali zangu zote.
Kanisa lile la Sabato la mkoani Tanga waliweza kualika hata wageni kutoka nje ya nchi, bimaana walialikwa wahubiri akiwemo mchungaji Francis Ndacha ambaye pia naye alihudhuria katika mdahalo ambao tulialikwa sisi Waislamu.
Kwenye gazeti, hata Biblia na Qur'an inayosema Ukristo ni dini ya Mungu.
Kwa hiyo baada ya kufika pale walipanga mada mbili ambazo zifanyike kwa siku moja. Mada ya kwanza ilikuwa ni ipi dini ya manabii, na mada ya pili ilikuwa je, Mungu anaye watoto, yani Yesu ni mwana wa Mungu? Lakini baada ya sisi kuangalia mada zile na muda, tukaona kwamba hizi mada zisizungumzwe zote mbili ili ipatikane fursa ya maswali na majibu, ifanyike mada moja na nyingine ifanyike siku ya pili. Wakakubali hilo, kweli ikaongezwa siku moja. Kwa hiyo siku ya kwanza tukajadili mada ni yani, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Lakini mada ya pili kesho yake pia tukajadili, je, ni dini ya manabii, ni ipi dini ya manabii na mitume? Baada ya kufanya mtanange mkubwa, hoja nzito, maswali magumu yasiyojibika ya Profesa Mazinge pamoja na majibu ambayo tuliweza kushirikiana pale kuyajibu katika maswali ya Wakristo wale, mdahalo ulikuwa ni mkubwa na watu ni wengi, uliohudhuriwa na watu wengi sana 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 sana. Lakini baada ya mdahalo ule, kilichotokea ni kwamba mchungaji wa kanisa lile wakati hatujaondoka Tanga alitupigia simu akasema, jamani, kulingana na hoja ambazo nimezisikia na majibu ya ndugu zangu, inavyoonekana kwamba Uislamu ni dini ya haki, kwa sababu hayakupatikana majibu ni ipi aya inayodhihirisha kwamba Ukristo ni dini ya Mungu mpaka tunaondoka mkoani Tanga. Kwa hii ikapelekea kwamba mchungaji wa kanisa lile ambaye ndiye aliyewaalika wachungaji wote na kutualika sisi, akawa tayari ameitilia mashaka imani yake. Kwa hiyo baada ya kuzungumza, kutupigia simu, tukamshauri kwamba wewe ingia katika Uislamu, lakini akawa ana mashaka ya kutoka kwenye imani yake, kwa maana watoto wake wanasomeshwa na kanisa, analipwa posho kwa mwezi, kwa wiki, na pia analo usafiri, maana ana gari na gari mpaka mafuta analipiwa na kanisa, lakini pia watoto wake wanasomeshwa na kanisa. Kwa hiyo ikawa ipo katika changamoto hizo, lakini tukajaribu kumwambia kwamba yaliyopo mbele yako, bimaana ukifa hali ya kuwa wewe hujasilimu, maana yake utaenda sehemu mbaya. Kwa hiyo kwanza angalia maisha ya akhera kabla maisha ya dunia. Kwa hiyo hii ikasababisha sasa tukamwacha katika ombwe la kuangalia anafanya nini. Kwa hiyo walila alhamdu, baada ya kujiuliza sana, akaona akiendelea kukaa huenda atakufa akiwa kafiri, akaamua aingie katika Uislamu. Baada ya kuingia katika Uislamu na aliweza kupokelewa pia na shehe wa mkoa wa Tanga, lakini ndio tukapewa taarifa hizo kwamba tayari mchungaji ameshaingia katika Uislamu.
Kwa hiyo baada ya kuingia katika Uislamu mambo mengi yamejitokeza, mengi sana ambao mimi siwezi kuyazungumza, na kama baadhi ambao atayaweza kuyazungumza mwenyewe anaweza akaja akayazungumza atakapotoa ushuhuda wake. Lakini baada ya hapo changamoto ni kwamba watoto walifukuzwa shule kwa sababu walikuwa wanasomeshwa na kanisa, na pia nyumba ambao walikuwa wanaishi alikuwa analipiwa, amefukuzwa na gari amenyang'anywa. Kwa hiyo baada ya kunyang'anywa, maana yake maisha yake ni magumu akiwa ndani ya Uislamu. Hii ndio mitihani ambayo inapatikana. Lakini pia niwakumbushe Waislamu, sisi kazi ambayo tunaifanya ya dawa ni wajibu wetu sote, na wapo ambao wanatakiwa watuwezeshe, lakini pia kuna watu wanalaumu kwamba nyinyi mnawasilimisha watu lakini hamwasomeshi dini. Sasa swala la kuwasomesha dini sio kazi ya wahadhiri, kwamba leo Mazinge akae nao akalishe chini awasomeshe dini, sio kazi yake wala sio kazi yangu mimi Suleiman Mbogo, isipokuwa ni jukumu la Waislamu wengine ambao wana uwezo wa kufanya jukumu hilo. Lakini kuna changamoto ambazo zinajitokeza. Mfano, mchungaji huyu ni ambaye ana familia yake, lakini pamoja na familia yake maanake wapo wazee wake, yupo baba, yupo mama, na wapo kijijini huko, na walikuwa wakimtegemea katika misaada mbalimbali, kama vile tunavyojua kwamba mtoto anapokuwa ana ajira anawakumbuka wazee wake. Kwa hiyo pia wazazi wake sasa hivi wapo katika changamoto kwa sababu hawana msaada wote. Sasa ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ana maneno alisema, na huu ndio ukweli wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo nitainukuu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyu wala nasraniyu thumma yamutu wa lam yu'min billadhi uristu bi illa kana min ashabin nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaapa, anasema, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hakuna yeyote katika Mayahudi katika umma huu, hakuna yeyote katika Mayahudi wala Wakristo ambaye atakufa bila kuniamini ujumbe wangu niliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikitokea amekufa, basi jua huyo ni miongoni mwa watu walioandikiwa kuingia katika moto wa Jahannam. By him in whose my hand my soul is, there is none amongst the Jews and the Christian of this present nation who hears about me and then dies without believing in the message with which I have been sent, but will be from the dwellers of the hellfire. Kwa Mtume anasema yeye anaapa. Kwa hiyo katika kiapo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna yoyote katika manaswara, yani Wakristo pamoja na Mayahudi, ambao watasikia ujumbe wangu, message watakayoisikia inayohusu Uislamu, mafundisho yangu, kisha akafa bila kuniamini, na ikitokea amekufa, basi jua huyo ni miongoni mwa watu walioandikiwa kuingia katika moto wa Jahannam. Na ndio maana hadithi hii imefanya kazi kwamba inaonyesha ndugu yetu huyu baada ya kusikia ujumbe wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuamini na ameamua kuingia katika Uislamu. Lakini changamoto zipo, kama tunavyosema kwamba Uislamu unasema Islam is a universal religion and its prophet was sent to all people of the world, regardless of their color, race, culture, tradition, and geographical location. As the Quran states, we have only sent you, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as a mass to all the world. Surat Al-Anbiya. That is why Islam respects all the various human tradition and does not require new Muslim to change their own tradition, unless the tradition contravenes some of Islamic teachings. Thus, any tradition that go against Islamic teachings must be changed and replaced with a better alternative. Sasa Uislamu ni dini ya ulimwengu mzima, na ndio maana mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wa ulimwengu mzima, regardless of their color and race, culture, tradition and geographical location. Ya haijalishi kwamba ni mtu wa rangi gani, utamaduni gani, yani culture gani, tradition gani, bimaana mila gani, utamaduni gani, geographical location, ama ni mtu wa eneo gani.
Kwamba Uislamu hauhusu kwamba ni mtu maalum wa taifa fulani ama eneo fulani, kijiji fulani. Hapana. As the Quran states, kama vile Qur'an ilivyoeleza kuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba we have only sent you Muhammad sallallahu alaihi wasallam as a mercy to all the world, kwamba hakika hatukukutuma ya Muhammad ila uwe rehema kwa walimwengu wote, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ukisoma Sura Anbiya aya ya 107 kwamba tukutuma ya Muhammad ila uwe rehema kwa walimwengu wote. Sasa hii ndio sababu, that is why Islam respects all the various human tradition. Hii ni sababu kwamba Uislamu unaziheshimu mila zote mbalimbali, mila za wanadamu, human tradition, yani mila zote inaziheshimu, and does not require new Muslim, na haimlazimishi new Muslim to change their own tradition. Yani Uislamu haumlazimishi mtu, haumfosi mtu kubadilisha utamaduni wake. Bimaana ndugu yetu huyo ambaye ameingia katika Uislamu, ambao picha yake mnaiona, ni kwamba alikuwa yeye ana taratibu za kuwalea wazazi wake, lakini tayari ameshasilimu, sasa hivi hana kazi. Sasa Uislamu does not require a new Muslim to change his own tradition. Uislamu haumlazimishi kwamba aibadilishe ile mila yake ama ile kacha yake ambayo alikuwa na utaratibu wa kuwalea wazazi wake, hata kama bado sio Uislamu, bado Uislamu haibadilishi hilo. Bi maana Uislamu bado unamtaka aendelee kuwalea wazazi wake, wazee wake awalee, na pia aendelee kuwalingania wazazi wake, hasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaweza akaingia katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu haumzuii, haumlazimishi kwamba aliyeingia Muislamu anaingia katika Uislamu, maana yake yule aliyetoka katika imani nyingine kuingia katika Uislamu kwamba abadili ile kacha yake. Uislamu haumlazimishi kufanya hivyo, unless the tradition unless contravenes some of Islamic teachings, isipokuwa tu kama kuna mila ambayo inapingana na mafundisho ya Uislamu, hii ndiyo Uislamu inaikataa. Thus, any tradition that goes against Islamic teachings must be changed and replaced with a better alternative. Kwa hiyo kama kuna mila ambayo ama utamaduni ambao unapingana, unaenda tofauti na mafundisho ya Uislamu, basi unatakiwa ubadilishwe uende katika mfumo mzuri, yani uende katika mfumo ambao unaokubalika. Kwa hiyo Uislamu ni dini, the universal religion. Kwa hiyo haina masharti magumu kabisa, na ndio maana ndugu zangu Waislamu, sisi kama wahubiri wa Kiislamu tumeshafanya jukumu letu la kufikisha ujumbe, na ndugu yetu ameingia katika Uislamu. Kwa hiyo jukumu la kusoma, jukumu la kugharamia masomo ni jukumu la Waislamu wenye uwezo. Jukumu la kusimamiwa familia yake, yani kwa maana kusimamiwa katika harakati zake za kuingiza kipato chake kwa ajili ya kujikimu yeye na familia yake, hili ni jukumu la Waislamu. Tunao Waislamu matajiri wengi tu, anaweza akapewa ajira huu ikawa sababu aendelee kuilea familia yake, watoto wake waendelee wasome, kwa maana washafukuzwa sasa hivi. Maana yake Uislamu isiwe chanzo cha kumfanya yeye kuharibikiwa maisha yake, lakini bado Uislamu unamhitaji huyo asome. Sasa kuna watu wana kawaida ya kutulaumu kwamba mnawasilimisha alafu hamwasomeshi, mnawaacha vile vile. Hii sio jukumu letu. Kwa hiyo kila mmoja ajue jukumu lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Yusuf, sura ya 100, sura ya 12 aya 108. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema hivi, qul, sema ya Muhammad, hadhihi sabil, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah ala basira, nalingania kwa ujuzi wa kweli. Nalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wa kweli. Ana wa man taba'an, mimi nafanya kazi hii na wale wenye kunifuata wafanye kazi hii. Wa subhanallah, na ametakasika Mwenyezi Mungu, wama ana minal mushrikin, kwamba mimi si katika miongoni mwa washirikina. Kwa hiyo ukitazama aya hii inaonyesha kwamba kazi hii ya kulingania ni kazi yetu sote. Bimaana wewe Muislamu ambaye ni tajiri ni kazi yako, Muislamu ambaye wewe ni shekhe ni kazi yako, Muislamu yoyote Wewe ambaye una kazi, una nini, hii ni kazi yetu, lakini kigezo kilichowekwa hapa na masharti ni kwamba ala basira, kwa ujuzi wa kweli. Kwa hiyo wale wenye ujuzi wa kulingania ndio wanatakiwa wafanye kazi ya kulingania, na wengine watahusika kwa ajili ya kuwezesha. Kwa hiyo kila mmoja ajue kwamba sio tulaumiwe sisi ambao tunafanya kazi ya dawa kwamba tunapowasilimisha hatuwasomeshi. Kwa hiyo jukumu la kumsomesha huyu mchungaji pamoja na familia yake na kuilea hii familia ni jukumu la Waislamu. Kuilea vipi? Haina maana kwamba watu wanagawa pesa, hapana. Bimaana awezeshwe, apate kibarua, tena kazi ambayo itamsababisha apate na muda wa kusoma, isome dini yake, na hii inaweza ikasaidia pia atakaporudi kwa wazazi wake na kuweza kuwaelezea sababu za yeye kuingia katika Uislamu. Huenda na wao wakashawishika wakaingia katika Uislamu. Tutakuwa tumefanya dawa kubwa sana na wewe utakuwa umewezesha. Kwa inshallah mimi nitajaribu kuongea na Sheikh Mazinge kwamba ikiwezekana kwanza ndugu yetu huyu afanye ziara ya kuja Dar es Salaam, tumtambulishe kwa Waislamu, na kama kuna Muislamu yoyote aidha mkoa huo wa Tanga au popote, bimaana watoto hawa wanahitajika kusoma, lakini na huyu ndugu yetu apate kibarua cha kumuingizia aweze kuisomesha familia yake na pia kuilea familia yake, maana pamoja na wazee wake. Huu ndio ukweli wa Uislamu unavyotaka. Yaani mtu asiogope Uislamu kuingia akiona labda una mila ngumu. Mwenyezi Mungu anasema la ikraha fi din, hakuna kulazimishana vitu katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu sio dini ngumu, ila watu ndio wagumu wa kuelewa Uislamu ukoje. Kwa cha msingi taweka klipu yake akiwa alikuwa kanisani, lakini pia tutakapokuwa tumekutana naye, kwa sababu hapa tumefanya mawasiliano ya simu kuweza kuwasiliana naye, lakini tufanyie mpango kama ikiwezekana atumiwe nauli aweze kuja katika mkoa wa Dar es Salaam, tumtambulishe kwa Waislamu, wale matajiri wajitolee vile ambavyo wanaweza, apewe ajira huyu. Hatuseme agaiwe pesa tu kwamba kila siku, hapana, huyu anatakiwa, kwa sababu alikuwa anafanya kazi zake na pia alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa akimiliki kanisa kubwa sana pale Tanga. Kwa hiyo cha msingi ni maeneo ya mabawa pale. Kwa hiyo na nadhani mtakuwa mmefahamu vizuri, na tunaomba ushirikiano wa Uislamu, na huu ni mwanzo tu wa taarifa zake hizi, na tunaomba tupate ushirikiano kutoka kwa Waislamu, ndugu yetu huyu aweze kupata ajira ili aendeleze familia yake kuisomesha, kwa sababu tayari watoto sasa hivi wako nyumbani hawasomi, wamefukuzwa na amenyang'anywa kila kitu. Kwa hiyo tunachoomba Waislamu, hebu tunaomba, hebu na nyinyi mtambue wajibu wenu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe katika channel hii ili uendelee kupata taarifa hizi, lakini kwa sasa nitaachia hiyo klipu ya mchungaji ambaye ameingia katika Uislamu, bado ni kijana mdogo tu, wala sio mtu mzima, na kwa hiyo nafasi ya kusoma bado ataendelea kuwa nayo. Inshallah, hebu tuendelee kutazama hiyo klipu yake hapo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.